Asifiwe. Wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana, ninawapenda popote pale mlipo, mnaoendelea kuunga mkono kanisa la mahali hapa. Ninasema asante. Mungu wa mbinguni awabariki sana popote pale ulipo, mshirika wa kanisa hili ndani na nje ya nchi yetu. Bwana wa majeshi akubariki. Leo Mungu amenipa neema tena nikuletee tena ujumbe mwingine kwa neema ya Kristo. Watu wengi sana wanaishi nje ya muda waliotakiwa kuishi. Ninarudia tena, watu wengi sana wanaishi nje ya muda waliotakiwa kuishi. Mstari tutakaoenda nao katika somo hili unatoka katika kitabu cha Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 15, 16 na 17. Neno la Bwana wetu Yesu Kristo linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sema amen. Mwana wa Mungu, maandiko matakatifu yanatuambia tuangalie sana tunavyoenenda. Aha, akaongezea kitu kingine, si kama wajinga. Angalieni sana mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Aha, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Amen. Anasema tuenende sio kama watu wasio na hekima, bali tuenende kama watu wenye hekima. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 16 na mstari wa 19, kabla sijaweka msingi wa somo hili, ngoja nikurejeshee kitabu hichi cha Warumi sura ya 16 na ule mstari wa 19. Sikiliza neno la Bwana wetu Yesu Kristo linasema, mstari wa 19, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Aha, kule Biblia inatuambia msiwe kama watu wasio na hekima. Oho, mkiukomboa wakati. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Hapa maandiko yanatuambia tuwe wajinga katika mambo gani na tuwe wenye hekima katika mambo gani. Biblia inasema kwamba iweni wenye hekima katika mambo mema, lakini pia iweni wajinga, wapumbavu, wasio na uelewa, wasio na ufahamu katika mambo mabaya. Kabla sijaendelea, nikuulize rafiki, mama yangu, baba yangu, miguu yako iko tayari kukimbilia nini? Iko tayari kukimbilia mambo mema au mabaya? Kinywa chako ni chepesi kusema nini? Kutamka nini? Nimewahi kukaa sehemu moja, kuna mama moja pale, kimsingi alikuwa ananiuzi. Mtoto wake kimuuzi, umbwa wewe, we mbwa. Yaani kinywa chake kimekimbilia nini? Kiko tayari kusema nini? Aha, wewe macho yako ni mepesi kuangalia nini? Aha, wewe nataka niseme hivi, masikio yako ni mepesi kusikia nini? Kipi ambacho ni rahisi sana, moyo wako unaguswa kwa wepesi sana kuliko vitu vingine? Kati ya mambo ya Mungu na mambo ya kidunia, wakisema sherehe hapa na mambo ya Mungu hapa, moyo wako utakuwa tayari kutoa wapi? Kujihuzulisha wapi? Wewe ni mwepesi katika mambo gani? Biblia inasema kwamba iweni wajinga katika mambo mabaya, lakini iweni wenye hekima katika mambo mema. Haleluya! Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema hivi, angalieni sana mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, si kama watu wasio na nini? Na hekima. Aha, bali sikiliza, narejea tena, bali kama watu wenye hekima. Maana yake mtu mwenye hekima anakuwa na akili katika kutenda mambo mema, katika kufanya mambo mema. Mtu mjinga anakuwa tayari kufanya mambo mabaya. Haleluya, mwana wa Mungu. Sasa narejea kwenye msingi wa somo langu. Maandiko yanatuambia kwamba mkiukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Nini maana yake? Mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati mbaya. Haleluya! Nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya, nyakati za adui kufanya kazi yake, ni nyakati ambazo adui mwovu shetani amejifunua mzima mzima. Hizi ni nyakati ambazo Mapepo yamekimbia kuzimu, yako duniani yanatembea. Hizi ni nyakati ambazo shetani anafanya kazi kwa kasi kubwa, akijua hili ni kanisa la mwisho, akijua ni wakati wa mwisho, hana wakati tena. Aha, nikusomee. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12, sema amen mwana wa Mungu. 12 na ule mstari wa 12. Haleluya, haleluya. Ufunuo wa Yohana, Biblia inasemaje? Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Haleluya. Shetani ameshuka duniani hapa, ana lengo moja. Kwanza anafahamu ana muda mchache. Wewe unaona una dakika, unaona una muda mwingi wa kufanya upuuzi, unaona una muda mwingi wa kuchezea mambo ya dunia, unaona una muda mwingi wa kufanya unayofanya, lakini nataka nikwambie adui ibilisi anajua ya kwamba ana wakati mchache tu, ana muda mchache tu. Kwa hiyo anapambana ili akokote watu wengi sana kuzimu. Kwa neema ya Kristo ninakuombea usiwe mmoja wao. Sema amen. Sasa kwa nini tunapaswa kukomboa wakati? Tunapaswa kukomboa wakati kwa sababu watu wengi sana katika dunia leo wanaishi nje ya muda waliotakiwa kuishi. Watu wengi sana wameibiwa muda. Watu wengi sana unamwona mtu ana miaka 40, maisha anayoyaishi ni maisha ambayo alitakiwa aishi akiwa na miaka 20. Mtu unamuona kabisa na miaka 50 au miaka 60 ndo ana miaka 70 ndo ananunua gari. Mwingine anapata pension miaka 80. Nilikuwa natembea sehemu na mtumishi mmoja wa Mungu, tukakuta nyumba moja, jamaa mmoja amejenga nyumba kubwa sana, kubwa mno, ameitelekeza, hajaisakafia, hajafanya nini. Unajua kuna watu wengi wanafanya vitu nje ya muda. Ile nyumba alitakiwa pengine alitakuwa kujenga akiwa na miaka 15 au 20 au 30. Sasa najenga mtu nyumba ana miaka 60, 70. Sisemi wewe ulivyojenga nyumba na miaka 70 na makosa. Nielewe, kuna watu wanafanya kitu nje ya muda. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema mkiukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni za uovu. Sikiliza, mtu anapata pension, ananunua gari, ana miaka 70, haoni hata vizuri, anatumia miwani. Unafikiri amenunua gari kwenye muda sahihi wa Bwana? Kwenye muda ambao alitakiwa kuwa na gari. Umeona? Ndio maana unakuta mtu anapata fedha wakati ambao unampa stress na anakufa kwa wakati ambao hakutakiwa kupata zile fedha. Alitakiwa aanze kuizoea fedha, huenda akiwa na miaka 20, miaka 15, miaka 30. Lakini kwa sababu adui amemwibia muda, adui ameiba kile kitu ambacho Bwana alikusudia kipate, kwa hiyo anakipata nje ya muda ambao Bwana alikusudia apate. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa nini tunakomboa? Kitu kinachokombolewa maana yake kimeibiwa. That is number one. Kimeibiwa, lakini pia hicho kinachokombolewa kimefungwa au kimetekwa mahali, kimenyang'anywa, na ndio maana tunakikomboa. Kwani tunakomboa muda? Muda ni kitu cha thamani sana ambacho Bwana anatupa mara moja tu. Muda ukienda, mwana wa Mungu, ni ngumu sana kupata muda. Ndio maana watu wengine wao wanajuta, wanakumbuka sema ningekuwa kijana, ningekuwa na umri fulani. Wengine wanatamanigi sana ningekuwa kijana, ningetengeneza pahara ambapo aliharibu. Mimi natamani ningekuwa mimi ninasoma shule. Wakati akiwa mwanafunzi alichezea muda. Anasema ningekuwa mwanafunzi mimi, ningefanya 1 2 3. Anajuta, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Anaanza kujutia maisha aliyoishi hapo zamani. Pengine akiwa shuleni alikuwa mzinzi, akiwa shuleni alikuwa kahaba, akiwa shuleni alikuwa mjambaza, anapiga walimu ovyo. Sasa maisha anapomwendea kombo, anaanza kukumbuka ule wakati ambao aliupoteza wakati akiwa duniani. No, wakati akiwa shuleni, akiwa anasoma shule. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunakomboa wakati kwa sababu watu wengi wameibiwa muda na adui mwovu Shetani Ibilisi. Shetani ameiba muda wa watu wengi. Hebu nikwambie jambo moja. Kwa mfano mlevi leo au mzinzi leo, hata kama mtamuona na nyumba na maisha, huyo mtu hawezi kabisa akafanya jambo la maana na ufalme wa mbinguni ukafurahia, kwa sababu yuko nje ya muda. Yuko nje ya muda. Mzinzi unayemuona leo, kahabu unayemuona leo, hata kama unaona anacheka anakula nyama choma, lakini hawezi akafanya mambo ya msingi ambayo mpaka ufalme utafurahia. Kwani? Kwa sababu yuko nje ya nini? Ya muda. Sema amen. Kwa hiyo kuna watu ambao walitakiwa kabisa kabisa maisha yao yawe ya furaha kuanzia miaka 30. Kuna watu ambao mpaka sasa hawajaolewa. Mtu ana miaka 35, miaka 40, ni mzinzi chakali, hana muda wa kuoa na nini. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu ameibiwa muda. Kuna mtu ana miaka 35, wewe ambao hujaolewa, wewe una miaka 40, miaka 35, wewe una miaka 30 na Unasema bado nipo, si nini na nini, unatumia Kiswahili cha kujifariji. Nataka nikwambie umeibiwa muda. Hebu rudi magotini. Mwambie why me? Muulize Mungu, umeibiwa muda, shetani amekuibia. Ndio maana maandiko yanasema tukomboe wakati, tukijua zama hizi ni zama za uovu, ambao shetani anajua ana wakati mchache sana, akijua ana muda mchache sana. Mtu anaishi nje ya wakati wake halisi, hata maendeleo yake ni finyu na ni madogo. Na ndio maana utaona mtu mmoja na mwingine tunatofautiana maendeleo. Kanisa moja na lingine, utashangaa kanisa na miaka 20, kanisa na miaka 20 halina maendeleo. Washirika ni wale wale, hawaongezeki. Kwa nini? Kwa sababu kanisa hilo wanaishi, mchungaji anaishi nje ya wakati, washirika huenda nao wanaishi nje ya wakati. Haleluya. Haleluya wana Mungu. Ukiishi nje ya wakati hakuna maendeleo, hakuna kufurahia ya maisha, hakuna kufurahia maisha. Huwezi ukafurahia maisha hata kidogo. Biblia inasema kwamba majira haya Mungu ameyaweka, ukisoma Matendo ya Mitume, Mungu ameyaweka ili angalau tumtafute, hata ikiwa ni kwa kupapasa papasa, tukamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, hawi mbali, anataka tukamuone. Ukisoma kitabu cha Yeremia 23, Biblia inasema kwamba Bwana yuko karibu sana na watu, hawi mbali sana na watu, yuko karibu sana na sisi. Ndio anasema mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mungu yuko karibu sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu ameweka majira. Twende tukasome kitabu cha Mhubiri. Sema amen mwana wa Mungu. Haleluya. Sema amen. Au ukisoma kitabu cha Mhubiri, tutakwenda kusoma kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Aha. Sura ya 3 tutasoma mistari kadhaa michache tu kwa ajili ya kuongea na mtu kitu hapa. Kitu ambacho Bwana anakusudia mtu fulani akipate. Aha. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema ya kwamba kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kwanza niache tu nisikusomee. Kila jambo lina wakati wake. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Na wakati wa kufa. Kila jambo na nini? Lina wakati wake. Sasa nikwambie, kama kila jambo lina wakati wake, ukifanya jambo nje ya wakati, kuna majuto, kuna kilio. Kwa mfano we mwanafunzi, uko shuleni. Uko shuleni ni mahali pa kusoma, unafanya uzinzi. Maana yake unafanya hilo jambo nje ya wakati. Wewe ni mwanandoa, unatoka nje ya ndoa, unazini. Unafanya jambo nje ya wakati. Wewe sijui ni nani? Uko huko unafanya mambo nje ya wakati. Unafikiri itakuwaje? Sikiliza, sikiliza. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa hapa katikati hapa ndo vurumai. Hapa katikati ndipo adui anapoiba muda wa watu wengi sana. Hapa katikati. Kwa kuna watu ambao wameibiwa muda. Wameibiwa muda. Kuna watu ambao wamekufa miaka 2 iliyopita, lakini leo wanaishi. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho ni tofauti sana na ulimwengu wa mwili tunaoona. Sema amen. Ulimwengu wa mwili tunaoona unapotafsiriwa ni tofauti na ulimwengu wa roho. Mambo unapoyaona yametokea leo, yalianza kutokea wenda miaka 3 iliyopita, miaka 4 iliyopita. Kuna mtu nakuta ameota ndoto. Ameota ndoto, amefungwa mikono, amefungwa miguu. Akiamka anasema, yaani leo nimeota ndoto, walijifanya wananifunga. Sisi watu wa roho tunasema, ya, amekwisha. Hey, amekwisha. Amekwisha. Kwa hiyo anaona hivyo amefungwa, anaona jambo la kawaida, kumbe ameshamaliza. Anaona mwingine wanaenda kumzika, sina nini, ameota ndoto anaenda kumzika, anaamka. Anasema aisee, ilikuwa ndoto tu. Kumbe ameshamaliza. Miaka 2 iliyopita walishazika wakala na mwili wake, amekufa. Kwa anaishi lakini aisha kufa, bado tu anamalizika. Kwa mambo yalishaisha rohoni. Usimwone mtu anayetembea leo, kuna wengine waisha kufa. Na ndio maana hata wana wa Mungu, Biblia inasema atakapokuja Roho Mtakatifu atatufunulia yote, hata mambo yajayo atatupasha habari. Wana wa Mungu, Mungu anatupasha na tutanguliza mbele ya muda, tujue yanayoendelea. Kwa hiyo ukiwa na Kristo ni neema. Ndio maana nakwambia ujue namna ya kukomboa wakati. Unapokomboa wakati, nataka nikwambie utakuwa mbele ya muda, mbele ya wachawi, mbele ya mapepo, mbele ya majini. Wanachokipanga leo, Bwana anakujulisha kama alivyokuwa Elisha. Wanakipanga kule wanajeshi, anamjulisha mfalme, 1 2 3 wameandaa. Hiyo ndo furaha ya wana wa Mungu wanaokomboa wakati. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo usipojua namna ya kukomboa wakati, nataka nikuambie jambo moja. Matukio yatakuwa yanakusurprise. Unashangaa ti umegongwa na pikipiki, mahali uko hospitalini wanakugulizia vidonda. Sasa mmekuaje jamani, mmekuaje? Uko nje ya muda.
Kwa shetani amekutangulizia matukio. Shetani amekutangulizia matukio. Sema amen. Shetani amekutangulizia matukio. Sasa mwana wa Mungu, sasa namna gani sasa tukomboa wakati? Naweza sasa mtumishi, nawezaje kukomboa wakati? Nifanye nini ili niukomboe wakati? Nisikilize. Wakati unahitajika sana katika maisha yetu. Wakati unahitajika sana sana. Kila dakika, kila sekunde, kila muda tunaopewa ni dhahabu. Ni wa thamani sana na tunapaswa kuutumia kwa makini sana. Jambo la kwanza, fanya kazi kwa bidii bila kuzuiliwa na muda. Bila kuzuiliwa na muda. Kuna watu wanasingizia muda. Muda unanibana, muda sina. Muda sina, lakini mambo ya upuuzi yana muda. Kuna watu hawaombi eti kwa sababu hawana muda, lakini wakienda kwenye masinema, kwenye mamipira, wanaangalia kwa muda mwingi, kwenye mastori wana muda. Nasema hivi, fanya kazi kwa bidii bila kuzuiliwa na muda, mazingira au watu. Twende tukasome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 10. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 10. Neno la Kristo linasema hivi, mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Mtume Paulo anatupa siri ya ushindi wake hapa. Anasema nalizidi sana kufanya kazi, nalizidi sana kufanya kazi. Kwa nini Mtume Paulo alizidi sana kufanya kazi? Kwanza, cha kwanza, alijua ya kwamba amechelewa. Amechelewa kupata wokovu. Kwa alipambana zaidi kufanya kazi kwa bidii ili aweze kutimiza kusudi ambalo Bwana amemwitia. Nakuuliza wewe ndugu, umeokoka kuna miaka 40, lakini bado bidii yako utafikiri ni mtu mwenye miaka 10, miaka 15, ambao huyu bado ana wakati wa matengenezo mazuri sana. Wewe umeokoka kuna miaka 50, hapa katikati umevuruga sana dunia, lakini hutaki kukomboa wakati, hutaki kufanya kazi kwa bidii. Unafikiri bado una muda mwingi wa kutosha, wakati unajua uko nje ya muda. Sema amen. Mtume Paulo anasema nalizidi. Kwa na wewe lazima uzidi sana kufanya kazi kwa bidii, kupambana usiku na mchana ili kutengeneza vizuri yale ambayo ulitakiwa uyafanye ukiwa na miaka 20, miaka 40, ukiwa na miaka 30. Leo hii una miaka 40, una miaka 50, una miaka 60, una miaka 70, bado unaona una muda sana wa dunia. Una muda sana wa dunia wa kuishi mambo ya kidunia. Unasahau kwamba una muda mchache sana wa kufanya kazi ya Bwana kwa sababu umechelewa kufanya kazi ya Bwana. Ilibidi uanze na kazi ya Bwana miaka 12, miaka 15, miaka 20, miaka 30. Lakini umeanza kwa kuchelewa, lakini bado unasuasua, unatembea utafikiri mtoto mwenye miaka 10. Hapana, hapana. Zidi kufanya kazi kwa bidii sana, ikiwezekana kuwapita wote. That is number one. Hoja namba 2, usipokee neema ya Mungu bure. Hiyo ni hoja ya pili ya kukomboa wakati. Nawezaje kukomboa wakati? Namba 2, usipokee neema ya Mungu bure. Kisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6, Biblia inasema basi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Tukitenda kazi pamoja naye. Wewe unayetenda kazi pamoja na Bwana, nasema hivi, mtu yeyote aliyeokoka, aliyempokea Yesu Kristo, anakuwa ni mtendaji pamoja na Bwana. Biblia inasema tu watendaji pamoja na Bwana. Sasa wewe unayetenda kazi pamoja na Bwana, Bwana anakusudia hivi, afanye kazi pamoja na wewe. Sikiliza, wewe ni mwalimu wa sekondari mahali, ilibidi Baba mwenyewe wa mbinguni Yesu Kristo aje awe mwalimu hapo unapofundisha. Sasa kwa sababu wewe upo, aweza kavunja sheria ya rohoni, aje mimi Mungu nimekuja niwahubiri watu wokovu. Biblia inasema duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Anaweka miguu kupitia wewe. Wewe uko sekondari. Hapo sekondari ambapo Mungu amekupa, unafanya nini kwa wanafunzi kwa habari ya ufalme? Unahubiria habari njema? Au umepokea neema ya Mungu bure? Umepokea neema ya Mungu bure na hautaki kuwahubiri watu habari njema. Hautaki kuwafundisha watu habari njema. Maana yake umepokea neema ya Mungu bure. Hutaki kutenda kazi pamoja na Bwana. Wewe mwanajeshi, hutaki kutumia fursa hiyo nzuri kuwahubiri wanajeshi wenzako. Wewe nesi, daktari, unaona wagonjwa, hutaki kuwahubiri habari njema wafe katika Kristo. Ndio kwanza umeenda kwenye uchawi, unawamalizia, unawaua. Umepokea neema ya Mungu bure. Sema amen. Kwa hiyo wewe, kila mmoja kwa idara yake. Je, unatenda kazi pamoja na Bwana au umepokea neema ya Mungu bure? Umepokea neema ya Mungu bure au unatenda kazi pamoja na Bwana? Sikiliza, fedha ulizopewa, mali ulizopewa, unafikiri za kwako na familia yako. Je, unatenda kazi pamoja na Bwana kwa hizo fedha?
Mungu amekupa neema ya fedha. Lengo la Mungu kukupa utajiri mwingi ni kwamba ujenge makanisa mengi, ujenge makanisa ya kutosha. Unaposikia watu wanasema jamani, tunahitaji mchango wa kujenga kanisa, Mungu amekupa milioni 20, milioni 10, milioni 5, milioni 7, ana kusudi. Maana yake hutaki kufanya kazi pamoja na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo la msingi ujue kwamba usipokee neema ya Mungu bure. Unadhani huo wema ambao Bwana amekupa kwa bahati mbaya? Mungu hajaachilia huo uzima kwa bahati mbaya. Uzima ulio nao, amani ulio nayo, furaha ulio nayo, anataka utende kazi pamoja naye. Na ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, haleluya, anasema nalizidi sana. Ile Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Anasema hivi, basi ikiwa Kristo, no, mstari wa 10, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilikuwa kwangu, ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Paulo pamoja na neema aliyokuwa akipata uzima na pambana, kwa sababu neema ya Mungu imekupa uzima. Neema ya Mungu imekupa uzima, imekupa ushindi. Neema ya Mungu imekufundisha ukataa mabaya, maovu na nini. Na ndani yako neema ya Mungu inapiga kelele, dhambi imekukataza, lakini unaishi vile vile, unaishi vile vile, au tendi kazi kupita wao wote. Uko pale pale. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unaipokea neema ya Mungu bure. Wakikwambia kwa habari ya kazi ya ufalme, unadharau na unakejeli. Nataka nikwambie kazi ya kila mtu iko siku itapimwa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Haleluya. Na wewe utajibu vizuri kwamba hiyo aliyokupa Bwana uliitumiaje? Kazi aliyokupa, mshahara aliyokuwa anakupa, biashara unayoifanya uliitumiaje? Haleluya. Hoja ya tatu, fanya kazi huku ukijua umechelewa sana au mno. Fanya kazi huku ukijua umechelewa sana au mno. Sikiliza, umeokoka na miaka 50, 40, 30. Hujui kuwa huo wakati ni wa kufanya kazi ili kuwazidi wote. Umeokoka una miaka michache. Umeokoka una miaka 40. Umeokoka una miaka 50. Huo ndo wakati wa kufanya kazi kwa bidii kuwazidi wote. Sikiliza siri ambayo Mtume Paulo alijua. Mtume Paulo alijua Korinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 8. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Anasema, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Oho. Anasema mwisho Yesu alinitokea mimi, lakini ni mtu aliyezaliwa ambao si kwa wakati wake. Kwa nini? Anaendelea kueleza hapa mbele, na aliendelea kuliuzi kanisa la Mungu. Sikiliza, anasema maana mimi mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la nani? La Mungu. Mtume Paulo anatupa siri. Wewe na wewe uliokolewa ambao si kwa wakati wake, kwa neema tu ya Kristo. Mwanzoni umeliuzi kanisa la Mungu kwa uzinzi, kwa ukahaba, kwa ulevi, kutapanya pesa kwa makahaba, ambazo pesa ilibidi usaidie kazi ya Bwana, injili isonge mbele, watu wawafikie watu wengine, lakini usitumia kuuza, kununua sigara, kuvuta bangi, kufanya mambo mengi sana ya kikahaba. Kwa hiyo uliuzi ufalme wa Mungu kwa kunenepesha ufalme wa shetani. Uliuzi sana ufalme wa Mungu, ukaunenepesha ufalme wa shetani. Leo Bwana anakuambia kupitia Paulo, kupitia neno lake la mtumishi wa Mungu Paulo aliyolisema, akasema hivi, niliyezaliwa si kwa wakati wake. Alipojua amezaliwa si kwa wakati wake, akazidi sana kufanya kazi ya Mungu kuwapita wote. Sikiliza mwana wa Mungu, unajua kwa nini tunafanya sisi kazi kwa bidii? Kwa nini tunapambana pamoja na umri ambao Mungu ametuokoa? Wewe unaweza ukasema ameniokoa mimi bado ni kijana, lakini naona na mimi mwenyewe nimezaliwa si kwa wakati wake. Nilitakiwa nikiwa mdogo kabisa, hata kabla sijajua dunia, niwe nimeshaanza Bwana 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 Bwana, niwe nimeshaanza kutafuta uso wa Bwana. Ndio, kwa sababu kuna hapo mambo katikati hapa adui aliiba muda, lakini ashukuriwe Mungu, unapongangana vizuri na Bwana, Biblia inasema Bwana anarejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu. Moja kati ya shetani anachokifanya, nenda kasome kitabu cha Yoeli, anachokifanya shetani ni kuiba miaka. Ndio maana Biblia inasema miaka iliyoliwa. Shetani anaiba miaka, anaiba muda. Anaiba muda. Shetani anaiba muda. Kwa hiyo hilo unataka kulifahamu. Ulifahamu kabisa. Sema amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nafahamu jambo hilo kwamba shetani anaiba muda. Wewe ambao unaendelea kufuatilia na kuwa pamoja nasi na kushauri, komboa muda, komboa muda. Lakini pia nakukaribisha Katika kanisa letu ambao umependezwa sana na unabarikiwa na mafundisho yetu, tunakusihi na tunakuomba, tuko tunaendelea na ujenzi mahali hapa. Unaweza ukachangia chochote hicho nacho ambacho Mungu amekujalia, ukomboe wakati pia kupitia mali na fedha ambazo Mungu amekubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana.